Hujambo msikilizaji wangu na mtazamaji wangu usiku wa leo, za kwako zifipi wakati huu? Zifuatazo ndizo habari za hivi sasa kutoka hapa Kenya, na ni mimi msimulizi mtangazaji wako kama kawaida, Mtume Francis Nguku. Na kwa kuzipokea taarifa za habari kamili, huu hapa kwanza ni muhtasari wake. Ushoga na usagaji katu hazitapata mwanya katika taifa letu la Kenya. Maaskofu, mitume, wachungaji wote wa Kenya pamoja na maimamu walaani vikali sana uamuzi uliofanywa hivi majuzi katika korti yetu ya upeo hapa nchini Kenya. Masheikh wakiongozwa na viongozi wao wawaita Wakenya wote kwa mkutano utakaokongamana tarehe 17 mwezi wa tatu pale Amajengo kwa ajili ya kuyapinga mambo ambayo yanaendelea kwa sasa ama kuendelezwa kuunga mkono mambo ya usagaji na ushoga katika taifa letu la Kenya. Hatimaye Rais Joe Biden anusuru Marekani na watu wake kwa kutangaza kwamba ushoga na usagaji ni kinyume cha maadili ya kibinadamu. Na mwisho kabisa, tarehe 28 mwezi huu wa pili, wiki hii ijayo itakuwa ni Jumanne, kutakuwa na kongamano la kuombea taifa la Israeli. Ungana nami kuanzia sasa kwa habari kamili. Ushoga na usagaji katu hautakuwa na nafasi katika taifa letu la Kenya. Maneno hayo yalizungumzwa na maaskofu pamoja na wachungaji wengi waliokuwa wamekutana katika uga wa Jeevanjee hapa jijini Nairobi, wakiongozwa na maaskofu kama vile Daktari Mheshimiwa Elizabeth Thuita pamoja na Askofu James Munga wa Beulah United Clergy Association of Kenya, miongoni mwa maaskofu na viongozi wengine mno, walisema ya kwamba na kukubaliana uongozi ama uamuzi kumradi uliofanywa na korti yetu ya upeo ulikuwa na makosa, kasoro na haukubaliki kamwe katika taifa letu la Kenya. Sasa wachungaji hao wakizungumzia juu ya umuhimu wa taifa letu kumwogopa Mwenyezi Mungu, na kwamba kama Biblia isemavyo katika Zaburi 33 na fungu lake la 12 kwamba limebarikiwa taifa lile ambalo Bwana Mungu ndiye Mungu wake. Kenya imekuwa ni chanzo ama chemchemi ya ufufuo katika nchi hii, katika dunia na katika Afrika. Na kwa hiyo litakuwa jambo kosa kubwa kwa Wakenya kuanza kutembea katika njia hiyo, wakikosoa uamuzi huo sio tu kupitia sheria za nchi, bali katiba iliyo juu zaidi, yaani Biblia. Wachungaji hao na maaskofu hao walikubaliana kwa moyo mmoja ya kwamba jambo kama hili ni makosa makubwa kweli, na vema kupata kutambua ya kwamba taifa lolote ambalo limewahi kukumbatia mambo kama haya lilielekea kuzama. Mfano mzuri tunauona katika Biblia Takatifu, tukichukua mfano wa Sodoma na Gomora. Wakati Sodoma na Gomora walipoingilia mambo kama haya ya ushoga, Mungu alighadhabishwa kwa haraka akiwa mbinguni, na Sodoma na Gomora akatumana malaika wakazichoma kwa moto wa kiberiti. Vema kutambua taifa lolote au watu wowote ambao wanaendeleza mambo kama haya huwa wanajiletea laana ambazo hazina tiba. Huwa pia mambo kama vujo, mambo kama vile watu kutokuwa na amani huwa yanaandamana na usagaji na ushoga. Ninamshukuru Mungu kwa maaskofu wengine pia ambao wamesimama kidete na kuweza kupinga uamuzi huo ambao koti yetu ya upeo hapa nchini Kenya ilipitisha kwamba wasagaji na pia mashoga wana haki zao, nikitumia neno ambalo sasa limevuma na kuenea sana, LGBTQ, kwamba wana haki yao. Jambo hilo lilienda kinyume na maadili yake Mwenyezi Mungu anayokutusudia sisi wanadamu. Vema korti zetu kupata kutambua Kenya ni taifa sio kama zinginezo zilizopitisha mambo kama haya, walakini Kenya ni taifa ambalo linamwenzi na kumtumikia Mungu muumba wetu wa mbingu na nchi. Vema kueleweka na kujulikana kinagaubaga, kama sio Mungu taifa hili letu lingelikuwa sawia na Somalia, sawia na Sudani Kusini na mataifa mengine katika ulimwengu dunia nzima ambayo yametumbukia katika uhasama, katika mapigano na katika mambo mengi ambayo hatuwezi kuyataja kwa wakati huu kwa sababu ya muda. Mungu asingelikuwa upande wetu, sijui tungelikuwa wapi. Vema korti zetu wapate kutambua ya kwamba Mungu ndiye chanzo cha baraka kwetu. Je, yamkinika mambo mengi ambayo yamefika taifa hili, majanga kama vile kiangazi, magonjwa mabaya, watu kuangamia, tabia zingine ambazo zinatisha. Huenda ikawa ni mambo kama haya sasa ambayo yameanza kujitokeza wazi kwamba watu wamekuwa wakisema tunaye Mungu, tunamjua Mungu, tunamtumikia Mungu, ila katika mioyo yetu imejawa na unafiki, ufisadi na mambo ambayo yanamchukiza Mwenyezi Mungu. Ni vyema tukaweze kugeuka sote kama Wakenya, aidha iwe ni korti, aidha iwe ni serikali, aidha iwe hata ni mbunge, wote kwa jumla tukapate kujua maamuzi ambayo tunafanya katika vitengo vile yanatuathiri sisi sote kama wananchi wa taifa hili tukufu. Namshukuru pia Askofu Daktari Arthur Kitonga, Askofu Daktari Harrison Ng'ang'a na wengine wengi ambao wanaendelea kutilia mkazo jambo hili ya kwamba ni lazima tuinuke. Tukiwa katika lilo hilo, ningelipenda kuomba bunge letu la kitaifa wakapate kuinuka kwa haraka, wakamuunge mkono mheshimiwa mwenzao ambao ameinuka kupata kutetea Kenya, kwamba tuendelee katika amani na tuweze kuwa na kumcha Mungu na kuziheshimu jamii. Ni vema kupata kutambua Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba akambariki, kamweka katika shamba la bustani la Edeni. Na lengo kuu hasa Mungu kumuumba mwanadamu, kama vile rais wa Amerika Joe Biden amemnukuliwa akisema katika video ambapo nilikuwa naangalia katika YouTube. Ni vema kuelewa kwamba Mungu alimuumba mwanadamu Adamu na Hawa, wa kiume na wa kike, kwa minajili ya kuweza kuzaana na kuijaza nchi. Na wauliza ambao wameenda kichaa, nyie mnaooana dada kwa dada, ndugu na kwa ndugu, je, mnaweza kupatana kimwili na mkazaa watoto? Kama sivyo, liangalieni jambo hilo kwa undani tena na mkajitambua ya kwamba mmeondoka kwa njia za Mungu na tena mmekuwa na kichaa. Masheikh wetu nataka niwashukuru kwa sababu hali ilivyo katika taifa letu sasa sio wakati ule wa kusema mimi ni wa chama hichi na kile, mimi ni wa Raila, mimi ni wa Ruto ama yule na yule. Huu ni wakati wa kuungana pamoja, madhehebu yote, watu wote wanaochukia tabia kama hizi, tukaweza kushikana mkono Na via vikundi ambavyo vimeanza kuibuka sasa hivi, tukaweze kupigania haki, kuona kwamba taifa letu limekuwa taifa la kumcha Mungu kama vile ambavyo limejulikana tangia mwanzo. Kwa hiyo nachukua fursa na nafasi hii vile vile, sio kuwashukuru tu wachungaji na maaskofu peke yao, bali hali kadhalika nikapate kumshukuru Sheikh Yusufu Abdi, Sheikh Abu Hamza kwa sababu ya kuwa mstari wao kwao wa mbele kupigana na uovu huu ambao umeanza kukithiri katika taifa letu la Kenya. Kwa hiyo nawahimiza kulingana na vile ambavyo wametangaza mkutano wao wa tarehe 17 mwezi wa Mechi mwaka huu kule Majengo, wachungaji wote na maaskofu na watu wanaolitakia taifa hili la Kenya baraka zake Mwenyezi Mungu na watu wanaozienzi jamii na vizazi vyetu vya kesho, tukaweze kuungana pasina kujali dini zetu, madhehebu yetu au misimamo yetu ya kisiasa, tukaweze kunusuru taifa letu. Heko sana Sheikh Yusufu na Sheikh Abu. Mungu awabariki sana. Hatimaye Rais wa Marekani ambaye ni Joe Biden anusuru Marekani nzima na watu wake kwa kuweza kuwa upande wake Mwenyezi Mungu, huku akisisitiza ya kwamba ushoga na usagaji ni vitendo ambavyo havina nafasi katika dunia inayopaswa kutawaliwa naye Mwenyezi Mungu. Akisisitiza na kulifafanua jambo hilo, Rais Joe Biden alisema ni jambo la kichaa kumwona mwanaume amepatana na mwanaume mwingine katika ndoa au mwanamke na mwingine, kwani jambo kama hilo, hata litendo hilo wakilifanya na wajaribuje, hawataweza kuzalisha na kuwa na mbegu kama kusudi lake Mwenyezi Mungu tangia kuumbwa kwa dunia hii lilivyokuwa. Na mwisho kabisa, tarehe 28 juma hili lijayo, siku ya Jumanne, yani Tuesday, tunaalikwa kwa mkutano mkubwa wa maombi ambao utakuwa ukikongamana katika Kegma. Kegma ni pale ambapo ama ni kikundi cha wachungaji Kenya Ministers Association, Kenya Gospel Ministers Association, Kegma, pale ambapo huwa wanakutana katika ukumbi wa KFR jijini Nairobi, kando na GM Ministry ama pale kwa Askofu Margaret Wanjiru. Kwa hiyo mkutano huo utakuwa umepangwa na kile tunachoita ama kikundi kinachoitwa Africa Israel Initiative, AII ama AII, ambao watakuwa wakikongamana pamoja na ushirika huo wa wachungaji. Tunaombwa sote pasina kujalisha madhehebu yetu au makanisa yetu, mradi tunalipenda taifa la Israeli na tungelipenda kuona Yerusalemu kukiwa na amani, tukaweze kuhudhuria mkutano huo wa tarehe 28. Viongozi wa Kegma wakiongozwa na Kasisi Muturi ambaye ni mwenyekiti, Askofu Adipo, Askofu J Mchana ambaye ni naibu wa mwenyekiti, wote pamoja na viongozi wa Africa Israel Initiative ambao ni Askofu Joshua Mulinge Africa, Reverend ama Kasisi Shadrack Kenya na Kasisi Regina. Hawa wote pamoja wametuomba kwa unyenyekevu tukaweze kuhudhuria mkutano huo. Mkutano huo utakuwa ukianza, ambao ni wa maombi, saa 3 ya asubuhi na kufikia tamati mwendo wa saa 6:30. Nyote mnaalikwa. Na kwa kuitimiza ama kuitamatisha taarifa hii ya habari usiku wa leo, huu hapa kwanza ni muhtasari wake.
Usagaji na ushoga ni matendo ambayo katu hayatakuwa na nafasi katika Kenya ya sasa, kwani Wakenya wote kwa sauti moja twalipinga jambo hilo. Maaskofu pamoja na masheki yafaa kuinuka na wameamua kuinuka wote pamoja kupigana na jambo hili na kuweza kupinga kabisa kwa dhati na kulaani uamuzi ambao korti yetu ya upeo hivi majuzi imeufanya kwamba watu wa LGBTQ waweze kuwa na haki zao. Rais Joe Biden wa Marekani hatimaye anusuru Marekani na watu wake wote. Na mwisho kabisa, tarehe 28 juma hili lijayo, mwezi huu wa pili, kutakuwa na kongamano la maombi pale ukumbi wa KFA katika ghorofa ya tatu, mahala ambapo mkutano wa Kegima huwa unakutanika. Viongozi wote wa Kegima na pia wa Kenya, wa samahani, wa Africa Israel Initiative wawaalika wote. Na hadi wakati mwingine, nimekuwa msimulizi mtangazaji wako Francis Nguku. Usiku mwanana.